Bwana wetu Yesu Kristo na apewe sifa, mtu wa Mungu. Karibu sana katika ibada ya Pambazuko. Ibada hizi zinakujia kwako kila siku ya Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa kwa lengo la kuhakikisha ya kwamba kwa pamoja tunakutana na kuweza kufanya ibada na kumkabidhi Mungu usukani wa maisha yetu kila inapoitwa leo. Biblia yangu inasema Bwana asipoujenga mji, wale waujengao wanafanya kazi bure. Lakini mbele anasema pia Bwana asipoulinda mji, wale waulindao wanafanya kazi bure. Maanake nini? Ni kwamba tunamhitaji Mungu hata kama tunaweka effort zetu katika yale majukumu yetu ya kila siku. Usijaribu kufanya biashara peke yako, kwa maana utatumia nguvu nyingi sana. Usijaribu kufanya kazi ulionayo peke yako, kwa maana itakuchanganya. Usijaribu kuyatengeneza maisha yako, kutunza familia yako, kulinda uchumi wako peke yako peke yako. You need God. Unamhitaji Mungu ili apate kukuongoza katika yale yote ambayo unatamani yeye aweze kuyatenda katika maisha yako. Na kulitambua hilo, ndio maana tunakutana hapa kila asubuhi ili kuhakikisha kwamba tunamuomba Mungu na tunajifunza kila siku neno lake ili tuweze kujiongezea maarifa ambayo kwayo yanatuongoza kuweza kutenda yale yampendezayo Bwana na kutimiza yale ambayo Mungu ameyapanga katika maisha yetu. So karibu sana, karibu sana. Ni matumaini yangu kwamba umeamka salama na uko tayari kwa ajili ya siku nyingine nzuri ambayo Mungu ametupatia, na uko tayari kwa ajili hata ya majukumu ambayo uko nayo hapo mbeleni. Ninayezungumza nawe si mwingine bali ni Pastor Gadiel Mpungu. Mimi ni mchungaji wa kanisa la The Eagles House, kanisa ambalo lilianzia pale nchini Marekani katika mji wa Washington, Seattle, lakini kwa sasa tuko hapa Dar es Salaam, Tanzania. Unaweza kuwasiliana na mimi kupitia nambari yangu ya simu ya 0760602255, 0760602255. Hii ni kwa ajili kama unahitaji ushauri wa aina yoyote, lakini pia kama unahitaji maombi unaweza kuitumia hiyo namba, na nakushukuru wewe ambaye tumekuwa tukiwasiliana moja kwa moja kupitia nambari hiyo. Lakini zaidi ya yote nakushukuru wewe ambaye umenifollow katika mitandao ya kijamii, na kama bado unayo nafasi ya kufanya hivyo, ambapo ukiingia katika mitandao yote Instagram, Facebook, TikTok, YouTube, unaweza kunipata kwa jina la Gadiel Mpungu. Tafadhali fika pale, follow katika zile account na subscribe katika ile YouTube channel ili uweze kuwa unajifunza kupitia vitu vingi ambavyo unavishare katika platforms zote. Bwana apewe sifa. Lakini zaidi ya yote nakushukuru wewe ndugu yangu ambaye umekuwa ukisimama na sisi kwa njia ya matoleo. Watu wengi nimekuwa nikiona message zenu, nimekuwa nikireceive sadaka zenu. Asante, tunashukuru kwa sababu kupitia kile ambacho unakitoa inasaidia huduma hii kuweza kuendelea na mengine mengi ambayo tunafanya kama kanisa. Because ni kwa sadaka yako ndio tunaweza kusukuma hili gurudumu la kile ambacho Mungu amekiweka katika maisha yetu, katika huduma hii kwa ajili yako wewe na yule na yule. So asante sana kama unajua kwamba umekuwa ukisimama na sisi kwa matoleo. Mungu akubariki sana, Mungu akuongoze zaidi na kuinue na azidi kukuongeza kwa utukufu wa jina lake. Amen. Na baada ya kusema machache hayo, ningetamani tuweze kuingia katika neno la siku hii ya leo, ambapo ningetamani tusome kitabu cha Zekaria mlango wa 4 mstari wa 10. Zekaria 4:10. Biblia yangu inasema, ni nani anayeidharau siku ya mambo madogo? Watu watashangilia watakapoona timazi mkononi mwa Zerubabeli. Hizi saba ni macho ya Bwana ambayo huzunguka duniani kote. Napenda huu mstari wa kwanza unaosema, ni nani anayeidharau siku ya mambo madogo? Somo langu siku hii ya leo nimelipatia jina, usidharau siku ya mambo madogo. Usidharau siku ya mambo madogo. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Mungu Baba uishie mahali pa juu, sifa na shukrani vina wewe Mungu wetu.
Asante kwa zawadi ya uhai, asante kwa zawadi ya maisha mapya ambayo umetupatia asubuhi ya leo. Baba, tu madhabahuni mwako sahihi, tupo tayari kuweza kula na kunywa na kujifunza kutoka kwako. Tuna kiu na wewe, tunatamani asubuhi hii isipite kabla ya kusikia kutoka kwako. So, mruhusu Roho wako Mtakatifu, tunaomba, ili akapate kutuongoza ndani ya ibada hii, tuweze kuisikia sauti na tuweze kushibishwa nafsi, na kisha tuweze kuwa na nguvu za kwenda kukabili dunia na maisha kwa ujumla wake. Asante kwa sababu utaenda kuzungumza nasi kwa namna ya ajabu. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen and amen. Asubuhi hii ya leo, ndugu yangu, ninasikia msukumo sana wa kukuambia kwamba usidharau siku ya mambo madogo. Nilipoamka tu na nikaanza kumuuliza Roho Mtakatifu ya kwamba ni nini anahitaji niweze kuzungumza na watoto wake, akaniambia nikukumbushe ya kwamba usidharau siku ya mambo madogo. Sijui unapitia nini, sijui uko wapi katika stage ya maisha yako saa hii, lakini kile Mungu ambacho anahitaji ujue ni kwamba usidharau siku ya mambo madogo. Tunaishi katika ulimwengu ambao ni mgumu sana. Ninasema ni mgumu ni kwa sababu una vitu vingi ambavyo vinaweza kuwa changamoto ukilinganisha na kizazi cha nyuma. Sasa hivi tunaishi kwenye ulimwengu wenye teknolojia kubwa kiasi kwamba unaona kila kinachoendelea kwa ndugu jamaa na marafiki wanaokuzunguka, kwa sababu wanatuma picha zao, video zao, wanaweka maisha yao katika social media. Na ni rahisi sana kuangalia yale wanaoyaposti, alafu ukajaribu kujilinganisha na wewe pale uliko sasa, na ukaanza kujidharau. Ukaanza kuona kwamba hawa wenzangu ndio wanaishi, mimi nacheza tu. Hawa wenzangu ndio wanajua nini maana ya kuishi, mimi bado najitafuta. Why? Kwa sababu umejilinganisha na wale unaoona katika mitandao ya kijamii. Tunaishi katika ulimwengu ambao si watu wote watakutia moyo. Unapoanza biashara, si watu wote watakutia moyo. Unapoanza huduma kanisa, si watu wote watakutia moyo. Unapoanza ile kazi mpya, si watu wote watakaokutia moyo. Na kwa sababu hiyo basi ni rahisi sana kujidharau ama kusema hichi kibiashara ninapita tu hapa, napita tu hapa, lakini ningetamani kuwa sehemu fulani. Na ukifanya hivyo, ukiishi kwa namna hiyo, unapoteza thamani ya kile kitu ambacho Mungu amekiachilia katika maisha yako, kwa kudhani ya kwamba labda kuna jambo jema mbele kule. Sasa unaacha kwanza, siku hii inapita, wakati huu unapita pasipo kuheshimu. Nilikuwa nazungumza na mzee mmoja kati sasa hivi nazungumza, nimemkumbuka jana nilikuwa naongea naye, ana car wash kubwa nzuri. Na nilipokuwa nazungumza naye nikamuuliza umefanya kwa miaka mingapi? Ananiambia sasa hivi ni takriban miaka 20 nipo sehemu hii. Akaniambia lakini sikuwa nimedhani kwamba nitakaa kwenye hii biashara ya car wash kwa muda wote huo. Nikamwambia kwa nini mzee, na unaonekana kwamba uko successful na kila kitu kinaenda vizuri? Akasema ni kwa sababu nilikuwa nafanya biashara nyingine kubwa zaidi. Nilikuwa nina mtaji mkubwa zaidi. Biashara hiyo ilinitambulisha kimataifa. Nilikuwa na maduka ya kutosha pia. Maisha yangu yalikuwa mazuri sana, lakini ghafla yakatokea ya kutokea kwa sababu tuko duniani. Nikajikuta nimepoteza vitu vyote vile. Na mwishowe nikaanzisha hii biashara ya kuosha magari.
So kwa miaka zaidi ya 20 mzee huyu anaifanya hii biashara, lakini you can tell alivyoanza alijua tu anapita, hakujua kwamba atakaa kwa zaidi ya miaka 20. Hakujua kwamba watoto wake watasomeshwa na biashara hiyo, familia yake itakula kwa sababu ya biashara hiyo, maisha yake, afya yake itatunzwa kwa sababu ya biashara hiyo, and so on and so forth. Laiti angejua, alikuwa anasema kwamba atakaa muda mrefu hivi, labda angefungua branches hata 10 za car wash. Anasema ningekuwa najua kwamba nitakaa muda wote huu ningefanya zaidi. So kosa la kwanza unaoliona, yes, sasa hivi tunaweza kumuona amefanikiwa, lakini alishindwa kuelewa na kusoma majira, akadharau jambo hili kwamba hii ni biashara tu ya mpito. Mwisho wa siku, yes, amefanikiwa katika macho yetu, lakini angetakiwa afanikiwe zaidi. Why hajafanikiwa zaidi katika eneo hilo? Ni kwa sababu alipuuzia ama alidharau kile alichokuwa anakifanya ambacho kilikuwa kinaonekana kidogo to compare to kule ambapo alikuwa na ametoka na alikuwa anatamani kwenda. Daudi kama angedharau kuchunga kondoo wa baba yake kwa uaminifu, asingeweza kufika kule ambapo Mungu alimpeleka. Kama angedharau kupigana na simba na dubu ambao walikuwa wanajaribu kuattack kondoo wa baba yake, angejionea, wacha nijiokolee nafsi yangu mimi, kwa nini nihangaike na simba nife bure kwa ajili ya kondoo? Kama angefanya hivyo, asingekuwa na kitu cha kupresent katika conversation ile ya kwamba mfalme, unaponiona kijana wako nimeshawahi kuua simba na dubu. Kuna nyakati ambazo Mungu hukupitisha ili uweze kujinoa kufika kule unapotaka kwenda. Na mara nyingi nyakati hizi haziendani sana na ukubwa wa maono ama malengo ambayo tuko nayo. Na watu wengi tunazipoteza nyakati hizi pasina kujua ya kwamba yumkini Mungu alizileta mahususi kwa ajili yetu ili tuweze kuwa tayari kwa ajili ya ile kesho tunayoitamani. Mungu alikupatia hiyo biashara, yes, sio ile unaoitaka, lakini kupitia hiyo atakufundisha nidhamu ya pesa. Kupitia hiyo atakufundisha how to deal with your customers. Kupitia hiyo atakufundisha ni kwa namna gani uwe na spidi. As a result, ukiviunganisha vyote hivyo, siku atakapokubariki na ile biashara nyingine, listen, utaweza kuifanya vizuri, kwa sababu wakati wa udogo huu, wakati wa biashara hii ndogo, ulikuwa mwaminifu. Ni vizuri kutamani kuwa mfalme, lakini je, ulipokuwa servant, ulipokuwa mtumwa, uliweza kufanya vizuri? Uliweza kuwa mwaminifu katika udogo huo? Ni vizuri kuota na kumwamini Mungu kwa ajili ya cheo kazini kwenu, lakini sasa hivi wakati uko chini, are you faithful enough? Unafanya yale yanayompendeza Mungu na viongozi wako kwa kiwango cha kutosha, hata Mungu akuamini kwa ajili ya kesho kubwa? Because ukipuuzia, ukaidharau hii season ya your life, you are missing the point. You are missing the whole point. Mungu amekuweka hapo makusudi. Ni kweli ofisi hiyo haifanani na elimu ulionayo. Ni kweli watu unaofanya nao kazi wanakukwaza na labda hawana elimu kama wewe. But guess what? Unapaswa kuvumilia. Unapaswa kupambana. Unapaswa kuwa mwaminifu. Unapaswa kutoipuuza ofisi ile. Na unapaswa kuwa so keen to understand ya kwamba Mungu amekuweka hapo kwa makusudi. Kama Yusufu ange miss the point ya kuwa pale gerezani wakati anawatafsiria wale wafungwa waliotoka katika jumba la mfalme, ange miss his destiny. Kama angewapuuzia wale watu waliokuwa wanasema ameota, asiwatafsirie ndoto kwa uaminifu, angeshindwa kuja kumtafsiria ndoto Farao. Why? Kwa sababu labda angekuwa ameipuuzia siku ile ambayo wale watumwa wa mfalme walimwambia nimeota hiki, na mwingine akasema nimeota hiki. Kuna nyakati ambazo Mungu hutuweka katika situation fulani purposely to elevate us. But wengi wetu tunakosa kuzielewa nyakati hizo kwa sababu tuna tabia ya kupuuzia. Tuna tabia ya kupuuzia yale ambayo yamewekwa mbele yetu na tuna miss the whole point. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anapokutrust na project yoyote, hata kama ni ndogo, ifanye kwa uaminifu. Pale kanisani kwenu unapoaminiwa kufanya kitu fulani, fanya kwa uaminifu, because you never know nini kile ambacho Mungu anataka ukifanya hapo baadaye. Yumkini unachokipuuzia saa hii kingeweza kukuimarisha na kukufanya kuwa bora katika kule unapotamani kwenda. Wengi unaowaona ni wachungaji leo hii walianzia kwenye music department, wengine wakiwa wapiga drums kama mimi, wengine tulikuwa tunaimba praise and worship kama mimi, wengine walikuwa bass guitarist, wengine walikuwa wapiga vinanda. Lakini kwa uaminifu walivyosimamia zamu zao na kutokupuuzia nafasi walizokuwa nazo kwa wakati huo, kwa miaka hiyo, Mungu aliweza kuwapandisha ama aliweza kutupandisha in a point right now tunaitwa wachungaji. Kwa nini? Sio kwa sababu tu imetokea juu kwa juu, hapana, kwa sababu tulikuwa waaminifu katika seasons tulizopita za huduma huko nyuma. Usijaribu kutamani kuwa na mafanikio kama umeshindwa kuutumia muda wako vizuri na kuyatumia maisha yako vizuri katika season ambayo uko sasa. So, as much as una ndoto kubwa, usipuuzie leo yako. As much as una maono makubwa, unajua kabisa wewe umeitiwa kuwa na biashara, lakini sasa hivi umeajiriwa. Usipuuzie ajira yako. Ni kweli hulipwi mshahara wa kutosha to what you have in mind ya kule Mungu anataka kufikisha, lakini usipuuzie hiyo kazi, kwa maana hujui Mungu atakukutanisha na kina nani hapo kupitia hiyo kazi. Hujui Mungu ana mpango upi. Inawezekana mtaji wako utatokea hapo kwenye hiyo kazi. Benki watakutrust na kupatia fedha kwa sababu you have that kazi. Ukiipuuzia unaenda kupishana na gari la mshahara, ndugu yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Usidharau siku ya mambo madogo. Usidharau, usidharau. Kuna watu wameishia kuwa viongozi wakubwa kisiasa, lakini ni kwa namna gani waliingia katika mfumo, kwenye system? Ni kwa sababu walipewa nafasi ya kuwa viongozi wadogo chamani, mathalan viongozi wadogo, au waliingia kwenye kamati fulani fulani ndogo ndogo tu. As a result, uwezo wao ukaonekana, wakapandishwa, wakapandishwa, wakapandishwa. Leo tunaona wengine ni wabunge, wengine ni mawaziri, wengine ni marais kabisa. Why? Kwa sababu walipoaminiwa hawakuchukulia poa. Wengi tunatamani kufika kule tunapotaka kwenda, lakini tunasema meeting hii siendi, hamna cha maana wanachozungumza. Ni kweli inawezekana ni hivyo, lakini umejua nani atakuwepo hapo katika hiyo meeting, japo unadhani hakuna cha maana sana utakachozungumza. Inawezekana utaenda usipokuwepo pale utapishana na your destiny helper.
Inawezekana kuna mtu ambaye ametumwa na Mungu kwa ajili ya kukusaidia wewe, lakini ukiipotezea hiyo nafasi hautokutana naye. Hautokutana naye. Usidharau siku ambazo unaambiwa twende kwenye sehemu fulani, twende kwenye meeting fulani. Nenda tu. Na anayekualika kama ni mkubwa kwako kwa maana ya cheo ama umri, jinyenyekeze kwake. Kwa sababu hujui, usichukulie poa. Kuna watu wengi wamejulikana, wamepata opportunities mbalimbali kwa sababu tu walikuwa wabeba pochi wa watu fulani walioalika katika vikao fulani. Walikuwa wafungua maji bwana. Oh, I'm preaching so good today. You need to know that. Kuna sababu kwa nini Mungu amekupitisha hapo. Sasa usiseme, mimi bwana nasubiria muujiza wangu tu. Sasa hivi nipo tu nasubiria Bwana atende. Nitakapokuwa na biashara yangu ndo nitakuwa naamka asubuhi. Nitakapokuwa na kampuni yangu ndo nitakuwa najituma vya kutosha, hapa napita tu. No, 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 no. We don't do that. Hatufanyi hivyo, hatufanyi hivyo, hatupaswi kufanya hivyo. You are missing the whole point. You are missing the whole point. Kila season ambayo Mungu huileta kwenye maisha yako, Mungu huwa na makusudi nayo. Na kikawaida ni kwamba huwa anataka kuitumia ili kupeleka to the next season. As much as unataka kufika darasa la 7 ufanye mtihani wa taifa, hupaswi na huwezi kupuuzia darasa la kwanza ama la 4. As much as unataka kuwa na biashara kubwa ya mabillions, hupaswi kupuuzia biashara ya sasa ambayo labda mtaji ni 500,000 tu. 500,000 tu. Ndoa za watu ambao wameketi miaka 70, wameishi ndani ya miaka 70, miaka 50, miaka 30, miaka 40 kwa pamoja kama mume na mke. Chunguza, zilianzia katika mambo madogo. Mwingine atakwambia tulikutana shule, mwingine atakwambia tulikutana mtaani, mwingine atakwambia tulikuwa marafiki kwa muda fulani. Watu wale kama wangepuuzia zile moment wakati wako marafiki shuleni ama kazini ama popote pale ambapo walionana, wasingeweza kufikisha miaka 50 ya ndoa, my dear brothers and sisters. Inaanzaga hivyo, inaanzaga hivyo. Wanasema hata mbuyu huanza kama mchicha. So unatamani familia nzuri? Yeah, learn to build a relationship. Learn to spend the time. Don't rush the process. Usijaribu kukimbiza mchakato. Wacha mchakato ujichakate, na wewe cha kufanya ni kuwa mwaminifu pale ulipo katika season ambayo uko kwa sasa. Haya ndiyo mambo yatakayokusaidia sana. So sasa hivi inawezekana unaenda kanisani, nenda kwa uaminifu, fanya kazi yako kwa uaminifu. Umeajiriwa, ndio, fanya kazi kwa uaminifu. Hata kama ni janitor, osha kile choo kwa uaminifu, kwa sababu nani ajuaye, inawezekana Mungu akupatia tenda ya kuwa na kampuni ya usafi na ukawa na tenda kubwa ya kusafisha hospitali kadhaa, kusafisha benki kadhaa, lakini it will start with you kuwa faithful pale ulipo kama janitor uliyeajiriwa. Ni kweli una ndoto za kuwa na shule yako, lakini je, sasa ulipo mwalimu kwenye hiyo shule unafanya kwa uaminifu? Mungu amekuamini na hiyo kazi, unawafundisha watoto watu vizuri? Kama hapana, badilika, kwa sababu Mungu hawezi kukutrust na shule nzima kama umeshindwa kulitekia darasa moja tu kwa kulifundisha vizuri. Mungu hawezi kukutrust na mgahawa mkubwa ama hoteli ya 5 star Wakati katika huo mgahawa ambao amekupatia sasa hivi unajibu tu wateja unavyotaka, kwa sababu unajua kuna flow ya watu wengi ambao wako wanahitaji chakula ile eneo, basi unafanya unavyofanya, unaanza muda unaotaka, unamaliza muda unaotaka. Mara uoshe vyombo, mara ufanye vile, mara usafi hauko sawa, watu wakiingia wanakalia vyakula. Ha, my dear. Mimi namngojea Bwana kwa ajili ya hoteli yangu, namwamini Bwana kwa ajili ya hoteli yangu. Oh, haiendagi hivyo. You have to be faithful kwanza hapo ulipo. Faithful kwanza hapo ulipo. Fanya kazi kama kichaa, wanasema Waswahili. Hudumia watu kwa upendo. Pambana, omba, funga. Hapo ndipo Mungu atakusaidia. Usimwambie Mungu, kwa sisi ambao tuna huduma na tuna makanisa, usimwambie Mungu nipatie mega church, nikifika wakati huo nitaomba kweli kweli. Hakuna kitu kama hicho. Unapaswa kuomba saa hii wakati una waumini 3, 5, 10, 15, 20. Unapaswa kuomba saa hii kabla Mungu hajakubariki na wale watu 1000, 2000. Unapaswa kufunga saa hii. Unapaswa kusoma neno la Mungu la kutosha saa hii, ili utakapofika kule juu usiwe shallow, usiwe empty, usidharau siku ya mambo madogo. Wanapokuja wateja watano kwenye biashara yako kwa siku, wahudumie kwa upendo, wajali, kwa sababu hujui ni yupi katikati yao atakayekusaidia ama atakayeeneza habari nzuri kuhusiana na biashara yako to the point uweze kujulikana na kuwa mkubwa zaidi ya vile ambavyo unafikiria. You never know. So kila opportunity ambayo Mungu anakupatia, do not take it for granted. As hard as it is, as challenging as it is, pambana. Fanya kama hutofanya tena ile kazi. Pambana. Kuwa mwaminifu kwenye ile biashara. Pambana. Wahudumie wateja vizuri, ndugu yangu. Wahudumie wale wagonjwa vizuri, kwa wewe ambaye ni daktari. Wahudumie kwa sababu hujui nini Mungu ambacho ako nacho kwa ajili ya maisha yako. Labda Mungu anakuandaa uje kuwa daktari wa rais, ama uje kuwa na hospital yako. Atakuaminije sasa kama sasa hivi huwa treat watu wake vizuri? Inabidi uwe mwaminifu kwenye wakati huu ili umpe sababu Mungu ya kukubariki zaidi. Umpe sababu Mungu ya kukuinua zaidi. Mungu anapoona hupuuzii nafasi aliyokupa, unamshawishi akupatie zaidi. Unamshawishi akubariki zaidi. So please, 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 please. Kiulizo mchungaji anasema nini leo? Waambie watu ya kwamba ametushauri mchungaji kupitia mwongozo wa Roho Mtakatifu ya kwamba tusidharau siku ya mambo madogo. Haijalishi challenge ni zipi, yapi tunapitia, lakini tusiipuuzie na kuidharau siku ya mambo madogo. Amen. Haya, tuombe. Baba, ninasema asante. Asante kuzungumza na sisi. Asante kwa kusema nasi kwa sauti kuu. Asante kutukumbusha umuhimu wa kuheshimu moments zote ambazo unaziruhusu katika maisha yetu, including zile ambazo tunaziona ni ndogo. Roho Mtakatifu, ninakushukuru.
Kwa maana najua kuna mtu umemkusudia apate elimu hii. Kuna mtu mahususi kabisa anayenisikiliza siku hii ya leo ambayo somo hili ni la kwake. Sifa na utukufu vina wewe Mungu wetu. Lifiche neno hili ndani ya vilindi vya mioyo yetu, kila mmoja akaliishi kwa utukufu wa jina lako. Zaidi ya yote Bwana, tunaenda kufanya kazi. Nenda na sisi, kafanye kazi na sisi, kafanye biashara na sisi, katunze familia na sisi, tuinue, tusaidie, tulipie madeni, tuletee watu sahihi ambao wataungana nasi kufika, kupambana ili kuweza kufika kule tunapotamani kwenda kufika. Tutofautishe na wengine Mfalme, kwa jinsi na namna ambavyo utakatubariki. Tupe hekima na uwezo mkubwa wa kutatua changamoto zilizopo mbele yetu. Oh Baba, ninasema asante, kwa maana ni kweli madeni unaenda kutulipia, pesa unaenda kutupatia. Bariki Baba mifuko yetu, bariki mifuko yetu, bariki biashara zetu, bariki watoto wetu, bariki kazi zetu, bariki Mfalme, tufunike kwa jina la Yesu Kristo. Erikori ya mananiansita riko rabadesia zekika ya makaduzi ya makoda riandesia, kinyume na nguvu za giza, kinyume na uchawi, kinyume na mapepo, kinyume na roho za umasikini, kinyume na ajali, wewe kwa jina la Yesu Kristo. Shetani umeshindwa, mapepo yameshindwa, roho ya umasikini imeshindwa, roho ya kukata tamaa imeshindwa, roho ya uzembe imeshindwa. Rabazuki ya mananika yanda arikori kari ya basora riande. Kila ndoto na mipango na maono tulionayo Bwana ukayatimize, ukayatimize kwa utukufu wa jina lako. Leo ikawe siku bora kuliko siku zingine zote, tukashuhudie mkono wako na nguvu zako zikituhudumia wazi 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 wazi. Arikariando sabakazuma nanianda rikesha bagadadiana azebegogaya magadozi yande. In the name of Jesus Christ, we do pray, believing and trust. Amen. Umebarikiwa. Asante kwa kuwa nasi tangu mwanzo hadi mwisho mwa ibada hii. Na sasa ni wasaa mzuri wa kwenda kumtolea yeye aliyetubariki na kutupatia nafasi ya kuiona siku mpya. Tunatoa kwa sababu tunampenda Mungu. Tunatoa kwa sababu tunaamini katika neno lake alilotuahidi ya kwamba tukitoa tutaziona baraka zake na tamzuia yule alaye. So, kama ungetamani kuwa mmoja kati ya wale ambao wanakwenda kuzipokea baraka zake yeye Mungu siku hii ya leo, una uwezo wa kufanya hivyo kupitia nambari yetu ya M-Pesa ambayo ni 0760602255 ama Airtel Money namba 0697438822. Na majina katika namba zote hizo mbili ni Gadiel Mpungu. Mungu akubariki sana na kuikumbuka sadaka yako.